Haya, yule mhusika ambaye ametuleta hapa na tuko naye hapa sasa hivi ambaye ni Hawa Kuku, Hawa Maulidi. Sema Hawa Kuku ndo tumekuwa tukifahamu zaidi. Inawezekana kwa sababu ya ndo jina ambalo limeenda zaidi. Hawa Maulidi limekuwa likitumika kwenye kazi na kwenye vyeti nadhani. Mambo?
Safi.
Happy birthday.
Thank you.
Miaka mingapi umetimiza?
Siwezi kusema miaka yangu.
Hivi kwa nini watu wanafichaga miaka?
Yeah, of course sometimes kuna vitu vingi vinajitokeza ni secret.
Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye upende kabisa ku expose miaka yako.
Kuna watu baadhi wanafahamu miaka yangu, lakini sio kadamnasi. Yeah.
Nani ambaye anafahamu?
Wengi tu, hata ndugu zangu wanajua, marafiki wangu wengine wanajua. Yes.
Faida ni zipi za kuficha miaka yako?
Kuna faida. Unajua sisi ni wanadamu eh? Yeah, kila mtu anamjadili mtu the way anavyojua yeye. Alafu pia kuna mambo, yani siwezi kuyasema mambo mengi, ni secret, siku nyingine nitakwambia wewe kama wewe utaelewa. Lakini ni vizuri kuwa na kitu chako mwenyewe peke yako. Yes, sio kila mtu atajua age yako. Ni vizuri kutaja age yako, lakini pia ni vibaya kutaja age yako kwa sababu kila mtu anadiscuss the way anavyojua. Yeah.
Hongera tena kwa mara ya pili kwa kutimiza miaka kadhaa leo. Umeongeza mwaka mwingine tena, sio kitu chepesi. Kuna mtu ambaye alikuwa anatamani kuongeza mwaka lakini imekuwa ni ngumu kidogo. Lakini wewe kwako hilo limefanikiwa. Unajivunia nini hasa?
Kiukweli niseme kwanza alhamdulillahi rabbil alamina. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku kufikisha siku ya leo. Ni siku ambayo nilikuwa nikiitamani sana kuanzia mwaka ulipoanza. Na nimefanya tukio hili kwa siku ya leo nikiwa na vitu vingi sana. Ni secret pia siwezi kuvisema, lakini nimefurahi mpaka nimeifikisha siku ya leo nikiwa bado niko hai. Na kuna changamoto baadhi nilipitia hapa katikati mpaka nikasema ikifika siku yangu ya kuzaliwa basi nitafanya kile ambacho kinawezekana ili nifurahi na watu. Maana watu hawa ndio ambao nilikuwa nao na watu hawa hawa ndio ambao walitaka kunifanya mimi niishi maisha magumu ama hata kupoteza maisha pia. Lakini nikasema nitashirikiana na watu wanipe furaha ambayo nilikuwa nikiitafuta kwa muda mrefu. Yes.
Oh yeah. Unaonekana kuna vitu pia ambavyo unapitia lakini inawezekana ikawa ni ngumu sana kuweza kuvizungumza vyote. Kwenye sanaa kuna changamoto gani kubwa ambayo pengine imewahi kukatisha tamaa mpaka ukatamani kuacha kuendelea na sanaa?
Yeah. Kuna baadhi ya watu wakiona mtu anafanya sanaa wanahisi ni kama anafanya ujinga na wanathubutu hata kusema unajua kuna watu wengine wao wafikirie, yani wanafanya ujinga ujinga tu. Yani sometimes unaweza kumshirikisha labda jambo mtu mwingine wa pembeni, lakini mwingine akataka akuangushe kwa kumwambia yule achana naye yule. Hivi vitu vyao wanavyovifanyaga havinaga mantiki. Sawa eh? So mimi kiukweli niliumia sana siku moja. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, yani hawa hautokuja kutoboa maisha yako yote mpaka unazikwa. Kiliniumiza sana hicho kitu. Na ndio maana mpaka leo yani nakomaa sana. Nataka nione je, yeye na Mungu nani zaidi? Na niliamua kumwambia Mungu, hebu simama na mimi niweze kufika sehemu. Yes, na nikaweza kufika hatua hii ambayo unaiona leo. Ndio.
Ukiwa unapitia magumu kama hayo kwenye sanaa, ni nani ambaye unamkimbilia zaidi kwa ajili ya kukusaidia utatuzi ili pia uweze kuvuka kwenye hiyo changamoto?
Kikawaida mimi ni Muislamu. Huwa napiga goti chini namwambia Mungu, haujawahi kunipoteza. Mara nyingi umenisimamia na leo nisimamie. Ni mtu wa kwanza ambaye huwa napenda kumfata. Yaani Mungu ni kila kitu kwangu. Yaani hakuna mtu mwingine ambaye naweza nikasema na kwenda kumuomba hata ushauri. Mara nyingi huwa naumia mwenyewe na nafanya. Yaani najaribu kuona kwamba fulani yupo sehemu fulani, mimi nashindwa wapi? Na kwa nini nishindwe? Kama yeye aliweza basi huenda Mungu ndo kimbilio lake, basi na mimi Mungu huenda ndo kimbilio langu. Huwa nafanya hivyo na huwa najikuta sometimes kweli Mungu ananinyanyua. Yes.
Mnasapotiana wenyewe kwa kiasi gani? Nimeona kuna chama pia ambacho ni cha waigizaji wa kike Dodoma au ni nini?
Ya, kuna chama kinaitwa Uwawado. Hiki chama sio kikubwa sana, ni kichanga bado. Nadhani tumekianza hivi karibuni. Ni kipo kwa ajili ya kunyanyua vipaji vya wasanii ambao wako majumbani, wale waliokata tamaa na wale ambao bado hawajaanza kufanya sanaa kabisa, na wapo wale ambao wanatamani lakini hawajawa na vipaji. Na sasa sisi ndo tuko hapa kwa ajili ya kunyanyua vipaji hivyo. Ni chama ambacho tumekiunda sisi wenyewe kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. Yes.
Sawa. Leo kwenye siku yako ya kuzaliwa, siku yako maalum kabisa, umefanikiwa kufanya uzinduzi wa filamu yako ambayo inaitwa Wrong Couple. Kwanza, kwa nini umeamua kuizindua siku hii hapa leo kwenye siku yako ya kuzaliwa?
Kwanza kwa sababu kwanza nilikuwa na furaha, hicho ni cha kwanza. Cha pili kwa sababu sijaona muda mwingine tena zaidi ya huu, na ni kwa sababu pia ni movie yangu binafsi na ndo movie yangu ya kwanza kabisa kuifanya adhifu mimi kama mimi kwa nguvu zangu mwenyewe, nikiwa kama producer na nikiwa kama movie star kwenye movie hiyo. Maana yake ni kwamba sasa nimeona ni namna gani kitu ni mimi, yani ni kitu mimi. Yani kinaniangalia mimi kama mimi. So nimeona siwezi kuandaa shughuli ya birthday peke yake, tena nikaja nikaandaa uzinduzi peke yake. Nimeona ni bora nikaunganisha vyote viwili kwa sababu ni vitu vyangu vyote. Ndio.
Wrong Couple, malengo mahususi ni nini? Yenyewe inaelezea nini?
Wrong Couple ni movie ambayo inaelezea ndoa ambazo yani watu wawili walioana katika ndoa hawana maelewano. Ina maana ni vitu ambavyo tuseme nyota zimekose, yani sijui niseme Kiswahili gani, yani zimepishana, yani kwamba mtu huyu na yule si sahihi na huyu na yule si sahihi, kwa sababu pale kuna watu wawili, kuna mke na mume na kuna mke na mume mara mbili. So wale kule wanagombana, hawaelewani, hata hawa huku ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nilichokifanya ni kwamba kuona ni jinsi gani naweza kuielimisha jamii kwamba kumbe kuna sometime mtu anaweza akaoa au akaolewa na mtu ambaye si sahihi kwake, na wakawa hawaendani kabisa ndani ya nyumba, ndoa zikawa yani hakukawa hakutulii, ni kelele, na mwisho wa siku lazima wataachana. Ndiyo.
Mmeshuti kwa muda gani mpaka filamu imekamilika na kila kitu?
Of course kutokana na changamoto ndogo ndogo na nini nilitumia kama miezi 6 hivi mpaka kuimaliza, kwa sababu kwanza hiyo movie ni ndefu, ni movie ndefu na inachukua zaidi ya dakika 177 ndio mpaka kumalizika kwa movie nzima.
Okay. Mtu akitazama ikishaanza kuingia sokoni na sehemu zingine pia ikishaifika kwenye jamii, unatamani nini kibadilike au matokeo gani yatokee baada ya hiyo movie kufika hizo sehemu ambako unatarajia?
Okay, natamani kwanza sisi wenyewe wasanii Dodoma tubadilike, na hasa mimi pia natamani kuwa juu zaidi ili nifanye kitu kikubwa, na natamani kufanya tamthilia siku za usoni, lakini pia natamani hii movie iende kanitambulishe mimi zaidi na watu wengine ambao wamehudhuria kwenye hiyo movie, ikawatambulishe zaidi, kwa sababu kwa Dodoma naweza nikasema tukisema tushindanishe movie, hii movie inaweza ikashinda. Na ndio maana hata ilipopelekwa tuzo kwa movie 35 za Dodoma, basi yenyewe iliweza kuwa ya kwanza, tukiachana na movie 500 ambazo zilikuwa za Mwanza, sijui wapi wapi wapi, Tanzania nzima kulikuwa kuna movie 500, lakini movie 400 zilikuwa down, zilishushwa zikabaki movie 100. Katika movie 100 pia movie yangu mimi ilikuwepo, na ilikuwepo katika movie 100 hizo, basi yenyewe haikuwa ya mwisho bali ilikuwa ya katikati, naweza nikasema 60, 70, 50. Na ndio maana hata kufika wakati ikawa Dodoma ni imekuwa mshindi. Pia niliona simu nyingi zilikuwa zikitoka Dar es Salaam napigiwa kwamba ilipie hii movie. Mantiki ni kwamba hii movie ilitakiwa kupata tuzo kwa Dodoma. Yes, ila nikawa kwa kipindi kile nilikuwa siko na pesa. Yes.
Utaratibu wa kuingiza sokoni uko vipi? Mpangilio wake?
Utaratibu wa kuingia sokoni maana yake ni kwamba lazima kwanza niende Azam. Yes, lazima tuonane na Azam kwanza, tuone ni namna gani tunaweza kufanya biashara. Alafu pia movie ili ingie sokoni lazima ilipiwe, lazima iwe na vibali maalumu. Kwa hiyo hivi sasa niko mbioni kwenda kufukuzia vibali vyangu ili niweze kuingiza movie yangu sokoni. Ndio.
Hawa, nashukuru sana. Chochote cha kumalizia kwa yule ambaye anakutazama kupitia Dodoma TV?
Kwanza nashukuru sana kwa siku ya leo kuzaliwa kwangu. Pia nashukuru kwa kufanya uzinduzi. Ni kitu ambacho kilikaa kwa muda mrefu sijawahi kukifanya, na ndio kwa mara yangu ya kwanza kuzindua movie yangu binafsi, tukiachana na movie ambazo nashirikishwa. Pia nashukuru sana Dodoma TV leo kuwepo hapa kwenye jambo langu hili. Halikuwa tukio kubwa sana, lakini pia ni kubwa kwa sababu uzinduzi wa movie sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Nawashukuru sana kwa kuja kunipa support. Nyinyi ni watu ambao nawapenda sana as if a partner.
Asante, nashukuru.
Asante sana.